Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo tukiwa katika darsa ya 4 ambapo tutakuwa tukikamilisha au tukiingia katika herufi zingine 5 ili kukamilisha herufi 20 baada ya kuwa tumeshaangalia na kusoma herufi 15. Ama darasa yetu kama ilivyokuwa kawaida darasa zingine, mwendo ndo ule ule wa namna tunavyosoma herufi. Kwa hiyo tuanze bila kupoteza muda, tutaanza kusoma herufi yetu ya 16 mpaka herufi ya 20, ambapo herufi yetu ya mwanzo kama unavyoona hapo katika picha yako hapo ni inaitwa taun, inaitwa taun, taun. Na hapa taun inapokuwa ipo mwanzo wa neno, inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo hili kama unavyoona hapa, talaba, ta, talaba. Na inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili. Mfano wake unaona hapa yatlubu, unaona ta hapa ipo katikati ya neno. Hapa inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili. Kwa mfano unaona hapa namtun, yani unaona hapa taun iko mwisho wa neno. Ama herufi ya pili inaitwa dhaun, dhaun, dhaun. Na dhaun hapa inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Mfano dhalama, dhalama, unaona dhaun hapa iko mwanzo wa neno. Na hapa inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili hapa. Inafanana na ta lakini tofauti kwamba ta haina nukta na dhaun ina nukta. Kwa hiyo inapokuwa kati inakuwa na umbo kama hili, kama ilivyokuja katika mfano hapa yadhlimu, unaona dha hapa ipo katikati au katikati ya neno. Na inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili kama unavyoona hapa kwenye picha, na mfano wake ni lahadha, unaona hapa dha ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya tatu ni ainun, inaitwa a, ainun, a, ainun, ainun, a, ainun, ainun. Na hapa inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili, inakuwa na nyoka hivi. Mfano alima, a, alima. Ama inapokuwa kati ya neno inakuwa na umbo kama hili hapa, ikiwa katikati ya neno. Mfano ya'lamu, unaona neno hili ya'lamu, hapa ainun ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili unavyoona, inakuwa talaa, mfano talaa, talaa. Tayib. Ama herufi yetu ya nne ni gha, ghainun, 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 gha, ghainun, ghainun, gha, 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 gha. So kha ni gha, gha, ghainun. Na ghainun katika kuunganika na maneno ni sasa na ain. Kwa mfano unavyoona hapa, inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili hapa. Mfano ghalaba, ghalaba, unaona gha hapa iko mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unapoona. Ukiangalia hapa ni nukta juu. Tofauti kati ya ain na ghainun ni nukta juu. Ainun haina nukta, ghainun ina nukta moja juu. Kwa hiyo inapokuwa kati ya neno inakuwa na umbo kama hili, kama mfano yaghlibu, yaghlibu, yagh, yagh, yaghlibu, ghainu hapa ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili unavyoona hapa, ghain inakuwa na umbo kama hili. Mfano balagha, balagha, hapa ghainun ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya tano na ya mwisho katika darasa yetu ya leo ni faun, inaitwa fa, fa, faun, faun, fa, faun. Namna hii unaangalia fa ina nukta moja juu, na umbo lake inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa kama unavyoona hapa katika hii picha hapa, na mfano wake unaona hapa katika ile neno fahaswa, unaona fa hapa iko mwanzo wa neno. Faun inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Kwa mfano hapa swafhatun, swafhatun, unaona fa hapa ipo katikati ya neno swafhatun. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa. Fa inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili. Mfano zahafa, unaona fa hapa ipo mwisho wa neno. Hiyo ndio au hili ndilo somo letu la leo, na kwa leo inshallah tuishie hapa. Kama ilivyokuwa kawaida yako ni wewe kusoma kama nilivyosoma mimi, Na kuitikia kufuatisha navyosoma mimi, kisha baada ya hapo unarekodi voice yako na kuituma katika grupu ili upate kusahihishwa na walimu. Ama wale ambao hawapo katika magrupu, vile vile kawaida yao tunatakiwa kutuma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili tuweze kuangalia namna gani za kukusaidia kusahihisha na kurekebisha sehemu ambazo huenda ukawa umezikosea. Kwa hiyo nimalizie kwa kuzisoma tena herufi hizo ambazo nimezisoma leo, kisha baadaye kuachia kazi yako ya kuzisoma, kuzihifadhi, kuzifahamu, picha yake ibaki katika macho yako ili utakapoiona sehemu yote usiweze kuisahau. Kwa hiyo tulizosoma leo ni taun, dhaun, ainun, ghainun, faun. Mpaka hapa darasa yetu itakuwa imekamilika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.